Imetimia saa 12:30 Afrika Mashariki, saa 11:30 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Caro Robi.
Natumai hujambo msikilizaji, nami ni Leonard Mubali.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Naomba tufanye kazi kwa kuheshimu sheria. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba hufanya nini? Ingawa kusameheana nako kupo.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema yuko tayari kusamehe wapinzani wa kisiasa na kuanza ukurasa mpya.
Rwanda na Kenya za ripoti Omicron, aina mpya ya virusi vya korona, huku shirika la afya duniani likionya kirusi hicho kinasambaa kwa kasi sana duniani.
Takriban madaktari 30 wamekamatwa Uganda na polisi wakiandamana kwenda bungeni kupeleka malalamiko yao dhidi ya serikali kushindwa kutimiza ahadi ya kuwapa nyongeza ya mishahara yao na kushindwa kuboresha mazingira ya kufanya kazi.
Lakini kwanza ni taarifa kuu ya habari za dunia. Msomaji ni Isabela Mwagodi. Mahakama Kuu ya Afrika Kusini imeamuru rais wa zamani Jacob Zuma kurejea gerezani baada ya kutengua msamaha wake wa kiafya. Roncliffe Odit na taarifa zaidi.
Zuma aliachiliwa kutoka jela kwa misingi afya yake mwezi Septemba baada ya kuhudumu jela kwa chini ya miezi miwili. Kifungo chake kilitokana na yeye kukataa kutoa ushahidi kwa tume inayochunguza ufisadi wa serikali wakati wa muhula wake wa uongozi. Majaji waliamua kwamba kwa vile hakuwa mgonjwa sana wala hakuwa amelemaa, msamaha haukuwa halali. Wafuasi wa Zuma wametishia kuzuia jaribio lolote la kumrejesha kizuizini rais huyo wa zamani. Mawakili wake wanasema wamekata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Zuma mwenye umri wa miaka 79 pia anakabiliwa na kesi nyingine ya ufisadi akiwa na mashtaka 16 ya ulaghai.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema inasikitishwa na ripoti kwamba mamluki wa Urusi kutoka kundi la Wagner wanaweza kutumwa Mali kusaidia kupambana na waasi wa kijihadi. Wanamgambo wanaoungwa mkono na Moscow wako chini ya vikwazo vya Marekani na Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kuvuruga shughuli na ukiukaji wa haki wa nchi Ukraine, Libya, Syria na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje alisema nchi ambazo ziliajiri kampuni ya Wagner Group hivi karibuni hujikuta maskini zaidi, dhaifu na usalama hudorora. Mali inafikiria kununua mamluki wa Urusi badala ya askari wa ziada wa kulinda amani wa Umoja Mataifa au wanajeshi wa Ufaransa ambao kwa sasa wanasaidia wanajeshi wa Mali. Chansela mpya wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake inakabiliwa na mageuzi makubwa zaidi ya kiuchumi katika angalau karne moja ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kadhalika, Scholz alisema Ujerumani inajilinda dhidi ya watu wachache wenye ujeuri wanaopinga chanjo ya korona baada ya polisi kufanya msururu wa uvamizi katika jiji la Dresden huko Saxony. Alikuwa akiwasilisha vipaumbele vya serikali yake bungeni baada ya kuchukua nafasi kutoka kwa mtangulizi wake Angela Merkel wiki iliyopita.
Wir werden es uns nicht gefallen lassen, dass eine winzige Minderheit von Extremisten versucht, unserer gesamten Gesellschaft ihren Willen aufzuzwingen.
Hatutavumilia idadi ndogo ya watu wenye misimamo mikali wajaribu kulazimisha matakwa yao kwa jamii yetu yote.
Winzigen Minderheiten der Hassgefüllen mit Fackelmärschen, Gewalt und Morddrohungen uns alle angreifen, werden wir mit allen Mitteln unseres demokratischen Rechtsstaats entgegentreten.
Tutapinga kikundi hiki kidogo cha watu wenye chuki wanaotushambulia sote kwa maandamano yenye vitisho vya vurugu na mauaji kwa njia zote za jumuiya yetu ya kidemokrasia na kikatiba.
Unsere Demokratie ist eine wehrhafte Demokratie.
Demokrasia yetu ni demokrasia inayoweza kulindwa.
Wizara ya elimu ya Uganda imetangaza kuwa shule kote nchini zitafunguliwa Januari tarehe 10 mwaka ujao. Waziri wa elimu na mke wa rais Janet Museveni alisema kuwa wanafunzi ambao hawakufuzu Machi mwaka 2020 shule zilipofungwa mara ya kwanza watapandishwa daraja hadi darasa la juu zaidi walikokuwamo wakati huo. Watapewa masomo ya kurekebisha ili kupata karibu miaka miwili ya elimu iliyopotea. Uganda imekuwa nchi iliyo na shule zilizofungwa kwa muda mrefu zaidi wakati wa janga la korona ulimwenguni. Shule zilifungwa kwa mara ya kwanza mnamo Machi mwaka 2020, zikafunguliwa tena Oktoba na kufungwa tena Juni mwaka huu. Ingawa masomo yaliendelea mtandaoni, ni idadi ndogo ya wanafunzi nchini waliweza kupata masomo katika mtandao. Na kundi la kutetea haki za binadamu la Iran lenye makao yake nje ya nchi hiyo linasema zaidi ya wanawake 12 wamenyongwa nchini Iran mwaka huu Chini ya mfumo wa kisheria ambao wanasema hauzingatii mazingira ya kusamehewa. Iran Human Rights ambayo iko nchini Norway inasema kwamba wanawake wengi ambao wamenyongwa walitiwa hatiani kwa mauaji ya mume au wapenzi. Msemaji mmoja alisema kuwa baadhi ya kesi hizi zilihusisha unyanyasaji wa mahusiano au ndoa za watoto. Shirika hilo limelalamika kwamba sheria ya Kiislamu ya kulipiza kisasi inayofuatwa nchini Iran haijazingatia dhulma katika ndoa. Hii ni BBC.
Taarifa habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Matangazo ya Dira ya Dunia, msikilizaji, yanasikika kupitia Zenji FM visiwani Zanzibar, Gulf Radio nchini Kenya na Voice of Karamoja huko Uganda. Yategee sikio vilevile katika internet bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kuchangia kuhusu unayosikia hii leo kwenye Dira ya Dunia kwa kutuachia maoni yako. Mimi ni Caro Robi na mwenzangu ni Leonard Mubali akiwa Dar es Salaam. Mubali, habari ya jioni?
Nzuri kabisa, mie mzima wa afya. Kipande hicho vipi?
Kila kitu shwari upande huu pia.
Asante sana msikilizaji, karibu katika matangazo na moja kwa moja tuanzie nchini Tanzania. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema yuko tayari kusamehe na kuanza ukurasa mpya. Hayo ameyasema leo katika mkutano wa wadau wa kisiasa unaojadili hali ya demokrasia nchini Tanzania. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Abubakar Famau na kwanza nimemuuliza Rais Samia amesema nini hasa.
Naam, rais amezungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa kabisa katika mkutano huu na viongozi wa vyama vya kisiasa ameonyesha kusisitiza zaidi kwamba suala la demokrasia sio suala la watu kutukanana na watu kuchafuana majina, lakini akataka vyama vya kisiasa hivyo vifanye demokrasia ambayo itakuwa safi. Lakini vile vile rais ameonyesha kuwa tayari kufungua ukurasa mpya na kusema kwamba kusamehe kupo. Labda tumsikilize Mubali hapa kidogo, Rais Samia Suluhu Hassan alivyo.
Nitoe ushauri kwenu viongozi wa kisiasa kwamba tutumie fursa ya kuwepo kwa vyama vingi vya siasa kuwaonesha wananchi ni kitu gani cha tofauti tutafanya ili kuongeza kasi ya kuwaletea maendeleo. Siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo. Huko nje kuna msemo anasema ukitaka kusikia uongo nenda kwa wanasiasa, lakini sio kweli. Siasa si kusema uongo, siasa si lugha za dhihaka, maneno ya kashfa au kuchochea watu wasishiriki katika shughuli za maendeleo.
Vipi kuhusu wadau wengine Famau, wanasiasa waliohudhuria mkutano huo walikuwa na ujumbe wowote kwa rais?
Naam, bila shaka kwa sababu rais pale alikwenda kwa jukumu kubwa sana, lilikuwa ni kufungua mkutano huo. Kwa hiyo wadau mbalimbali hawakupata nafasi ya kutoa maoni yao ili rais asikie. Lakini mathalan tuna Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa kituo cha demokrasia nchini na vile vile ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Yeye alikuwa na ujumbe maalum au ombi maalum kwa Rais Samia. Hebu tumsikize yeye mwenyewe hapa anavyo.
Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna mwenzetu ambao hayupo hapa kwa sababu ya changamoto za kisheria, na tuna utamaduni sisi wa kumaliza haya mambo. Haitakuwa mara ya kwanza. Tunao kina Hamad Rashid hapa, wakati umekuwa waziri kwa mara ya kwanza kule Zanzibar, ulikutana na mgogoro mkubwa, ukazunguka na Mheshimiwa Rais Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua lile tatizo la mwaka 2001, na watu wote waliokuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga mwafaka kule Zanzibar. Na kuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Ujumbe huo wa mwanasiasa huyo Zitto umeweza kujibiwa na rais?
Kikubwa rais alisisitiza kwamba suala zima la demokrasia ni kuheshimu sheria, na vile vile iwapo mtu utavunja sheria basi hata wewe vile vile utashindwa kuheshimika na serikali. Lakini akasema au akasisitiza kwamba suala la maridhiano lipo, suala la kusameheana lipo, na yeye yuko tayari kufungua ukurasa.
Na hapa nataka nizungumzie kidogo aliloniomba mwanangu Mwenyekiti wa TCD kwamba yule mwenzetu msamehe basi aje awe na sisi. Tunasema demokrasia ni kuheshimu sheria. Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria leo, isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Ingawa kusameheana nako kupo. Kusameheana napo.
Naam, ni sauti ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ikihitimisha mahojiano yangu pamoja na mwandishi wa BBC Abubakar Famau. Lakini tukisalia katika taarifa hiyo hiyo, muda mfupi uliopita nimezungumza kwa njia ya simu na Zitto Kabwe ambaye ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania.
Kwenye hotuba yangu nimezungumza umuhimu wa kuanza upya kuunganisha taifa. Hivi sasa taifa limeparaganyika, na moja ya sababu ya kusababisha taifa liparaganyike ni kitendo cha mwenyekiti wa Chadema kuwa jela. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Rais kwa taratibu za kisheria iangalie uwezekano wa kesi ya Mheshimiwa Mbowe kufutwa ili aweze kushirikiana nasi katika kujenga upya demokrasia yetu.
Na hayo uliyomweleza Mheshimiwa Rais ni kutokana na nafasi yako katika kuviongoza vyama kwa ujumla, ama walikuomba umweleze hivyo?
Mnamo tarehe 8 actually ya mwezi wa 12 tulikuwa na kikao cha wakuu wa vyama vya TCD na katibu mkuu wa Chadema ndugu John Mnyika aliwasilisha katika ajenda ya mengineyo maombi ya Chadema kwamba TCD iweze kulishughulikia swala la mwenyekiti wao kuwa ndani na kuomba tuweze kuona namna ya kufanya ili mashtaka dhidi yake yaweze kufutwa. Na katika kikao kile tuliazimia kumwomba makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Mangula aweze kuwasiliana na Mheshimiwa Rais ili kuweza kulishughulikia jambo hili, na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliahidi kulifikisha kwenye vikao vya chama chao. Na ndugu Mnyika aliwakabidhi wajumbe wa TCD kutoka Chama cha Mapinduzi nyaraka zinazoonyesha kwamba kesi ile ina matatizo makubwa, ni kesi ambayo ni ya kisiasa. Kwa hiyo ili kuweza kufungua kurasa mpya ya majadiliano nchini, ni vyema kesi ile ifutwe. Na kwa hiyo ilikuwa ni azimio la TCD, na leo mimi nimesimamishwa kuzungumza kama mwenyekiti wa TCD na nimetumia jukwaa hilo kuwasilisha azimio la TCD.
Katika yale aliyoyazungumza, kuna kusameheana humo ndani, kuna vyama vya siasa kuweza kuheshimu sheria na kudai kwamba iwapo mikutano itafanyika kutakuwa tu inazingatia hakuna lugha mbaya, yeye hana shida. Unazungumzieje lango hilo alilolifungua?
Mheshimiwa Rais ametoa hotuba very reconciliatory, hotuba nzuri sana. Mheshimiwa Rais kwanza leo ametamka waziwazi kwamba mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ni haki za kisheria za vyama vya siasa. Mtangulizi wake hakupata kuzungumza hivyo hata siku moja, na hata yeye mwanzoni wakati ameingia madarakani, jambo hilo alichukua sera zile zile za mtangulizi wake, lakini leo ameenda mbele na ametamka wazi wazi kwa maneno yake mwenyewe kwamba mikutano ya hadhara ni haki za vyama. Kwa hiyo ametuomba vyama kupitia baraza la vyama tujadiliane namna bora ya kutekeleza haki yetu hiyo bila kuleta madhara kwenye nchi. Ni jambo la kawaida. Mheshimiwa Rais ametumia jukwaa lile kutupa wajibu, yaani hii ni haki yenu, lakini pia mnapaswa kuwa na wajibu. Jambo la kawaida kabisa. Lakini kimsingi literally leo ametangaza kwamba mikutano ya hadhara ni haki na ni lazima ifanywe. Kwa hiyo ni hatua kubwa, hatua nzuri, na sisi katika siku mbili za mazungumzo yetu hapa tutahakikisha kwamba tunapata utaratibu mzuri wa kisheria, sababu sheria inaruhusu kuangalia sheria ya jeshi la polisi na namna gani ya kufanya maboresho ili vyama viweze kufanya mikutano bila shida yoyote.
Mnapoanza upya kutokana na kile alichokisema rais, binafsi kama kiongozi wa vyama vyote hivyo, unadhani vyama vimeweza kuwajibika vilivyo vinapokuwa majukwani? Hakuna maneno ya ukakasi labda ambayo yanaweza kawarudisha mliko?
Hayo ni mambo ambayo vyama vinaweza vikashughulikia. Unajua, ni kama nyinyi waandishi wa habari mna kanuni zenu ambazo zinawabana nyinyi wenyewe kupitia Baraza la Habari. Vyama vya siasa vina uwezo wa kujiwekea kanuni zake ile yenyewe, mambo gani ya kuzingatia na kujiwekea adhabu na kujihukumu yenyewe. Ni vitu vya kawaida kabisa.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia: Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan asema yuko tayari kuwasamehe wapinzani wa kisiasa na kuanza ukurasa mpya. Rwanda na Kenya za ripoti Omicron, aina mpya ya virusi vya korona, huku shirika la afya duniani WHO likionya kirusi hicho kinasambaa kwa kasi duniani. Na rumba ya Kongo sasa yapewa hadhi na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Hii ni BBC.
Naam, kama ndo kwanza unafungua redio yako, haya ni matangazo ya Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Turejee katika taarifa yetu kuu, ambapo kuchambua kwa kina hotuba hii ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mustakabali wa kisiasa nchini Tanzania, nimezungumza pia na mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa Mohamed Isa, ambaye hapa anaanza kuangazia taswira halisi ya hotuba ya rais kwa siasa za Tanzania.
Ni hotuba nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amerejesha tena kule kuanzia. Nakumbuka alipoingia madarakani tu, huu ndio ulikuwa mwelekeo wake, lakini mambo yakajitokeza hapo katikati, ikawa hakuweza kukutana na viongozi wa siasa kama alivyoahidi. Kwa hivyo mimi ninachokiona hapa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wa vyama vya siasa.
Rais Samia amezungumzia kuheshimu sheria na kushauri sheria iweze kuzingatiwa na kila kitu kifanywa katika msingi wa kisheria. Mohamed Isa, unadhani shughuli za kisiasa nchini Tanzania zimekuwa zikizingatia mkondo huo wa sheria ambao rais ameusisitiza?
Unapozungumzia sheria Mubali, sheria ina pande mbili. Pale ambako sheria imekaa wazi moja kwa moja, watu huwa hawana namna ya kuipinga, lakini kama kutakuwa na upenyo katika sheria, mwanadamu ana tabia ya kukunja sheria, anaweza asivunje sheria akaikunja sheria. Mzee wangu mmoja aliniambia, angalia sana Muhammad, usivunje sheria kwa sababu huwezi kuivunja sheria.
Naam.
Ukivunja utavunjika wewe. Unachoweza kukifanya ni kukunja sheria. Kwa ninachokiona mimi ni kwamba katika siasa za Tanzania pamekuwa na majaribio mengi ya kukunja sheria ili wanasiasa waweze kufanya yale wanayotaka, hasa wa vyama vya upinzani. Na hii ni kutokana na sheria zenyewe zimekuwa sheria yani si rafiki sana kwa vyama vya siasa, na hilo amelizungumza mwenyewe Mheshimiwa Rais kwamba demokrasia yetu bado changa, ina miaka 60, huwezi kulinganisha na demokrasia nchi kama Marekani miaka 200. Kwa hivyo tutakosea hapa na pale na vile. Kwa hiyo mimi ninachoona ni changamoto iliyopo zaidi katika mfumo wa sheria kuliko wale ambao wanaonekana wanatii ama kutokutii sheria.
Kuna kauli za rais kama vile amesema yupo tayari kusamehe na kuanza upya. Hii inamaanisha nini, Mohamed Isa?
Hii kwa kweli ni ile kwamba pengine kuna yale yaliyokwisha tokea baina ya wanasiasa, lakini ukisikiliza kauli hii na mtu mwingine yote, kama ningekuwa mimi ni msuluhishi tuseme katika lililotokea baina ya wanasiasa, na ningetaka niwasikilize na wa upande wa pili, kwa sababu na wao wangeweza wakasema okay, na sisi mmetufanyia 1, 2, 3, na nyinyi mtuombe radhi ili tuwasamehe, au na sisi tutawasamehe. Kwa hiyo ni kauli ambayo inaonyesha utayari wa Mheshimiwa Rais kwamba atasikiliza kama alivyosema maoni ya viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine, asasi za kiraia, ili kuona ni wapi tunaweza kupata mustakabali wa taifa. Lakini mi nadhani haya mazungumzo ya leo ni mwanzo tu, hayawezi kuwa ndio ya kutibu magonjwa yote ambayo yamekwisha tokea kwa muda wote huwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi ulipoanza nchini.
Ukiangalia kauli kama hiyo, namna inavyoweza kupokelewa na wanasiasa, je, inaweza ikahusishwa pia na mwenendo wa yale mengine ya kisiasa yanayoendelea mahakamani na kwingine katika mikondo ya sheria?
Ni uwezekano mkubwa sana huo, kwa sababu ninachokitegemea hapo mbele na Tunasema sisi inshallah tutakuja kuzungumza siku ambayo yaliyoko mahakamani yatakapokuwa yamekwisha, kwa sababu hii ni kama mukadima, wanasema kama utangulizi wa kwamba pengine huko mbele panaandaliwa swala la kumaliza yaliyoko mahakamani kwa namna nzuri. Tutaona katika kauli ya mwisho ya mkutano huu itakuwaje, nini kitakachokuwa kimeshauriwa au kitakachokuwa kimependekezwa katika mkutano huu wa leo, lakini mimi naona ni kama utangulizi wa jambo fulani ambalo huko mbele litakuja.
Kumekuwa na maombi ya baadhi ya vyama kikiwemo chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania kutaka kukaa katika meza ya duara na Rais.